Yes bana, karibu mwanamichezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata taarifa bora kabisa za kimichezo. Maana hapa tunashusha vyuma nikiwa na mchambuzi nguli kweli kweli, mchambuzi mahiri. Mwaka 2025 alifanya vyema kabisa na tumeianza vizuri pia 2026 tunafanya tondozi ya kinifu za taarifa za kimichezo. Kaka Yusufu, uko poa kabisa?
Ah, niko vizuri ndugu yangu.
Uko vyedi?
Niko swadakta kabisa.
Uko imara?
Na 2025 hii tulikuwa ni Yusufu Jayara, Yusufu Bundala, si ndio? Hiyo Yusufu Bundala ibaki pale pale, tunaongezea kitu kinaitwa chambuzi lialia.
Bundala chambuzi lialia. Hii imekaa unyama sana.
Ehe, chambuzi lialia.
Sawa, tuanzie hapa. Young Africans, Azam FC. Yanga alikuwa bora wapi? Wamefeli wapi? Azam alikuwa bora wapi? Wamefeli wapi? Hapa tuwajuze wana Galaxy ubora na madhaifu ya vilabu vyote viwili katika fainali hii ya Mapinduzi Cup.
Ya, ilikuwa ni fainali bora sana kwa timu zote mbili. Nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji zaidi ufundi na mbinu za walimu kuweza kuishinda mechi. Nimependa approach ambayo Florent Ibenge aliingia nayo. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho Ibenge anacho ni kwamba anajua kabisa sina wachezaji wakubwa, lakini bado naweza kuhimili na kupata kile ambacho nakihitaji kutumia hao wachezaji nilionao na mbinu ambazo iko nazo. Ni kocha mkubwa sana barani Afrika na ndio maana ashindi mechi zake kwa bahati mbaya au ama akuifunga hata Simba kwa bahati mbaya. Uwezo wa kusoma kinachoendelea na kufanya maamuzi ya wachezaji ambao wanapaswa kwenda kubadilisha kile ambacho anakihitaji. Nafikiri kwenye mchezo wa leo kilichomkwamisha ni kukosa wale wachezaji wake muhimu ambao wamekuwa wakimpa jeuri kwenye mechi kubwa. Dhidi ya Simba tulimwona Faisali pamoja na Nassor Saadun, yes, wale kina Idi Nado, yes, ambao walikuwa AFCON. Kwa hiyo kitendo cha wao kuwapa likizo ilikuwa ni bora sana kuelekea mechi zijazo, lakini kwenye mchezo wa leo nafikiri ndio kitu ambacho kimewakwamisha, na ndio maana naona Yanga ni kama walikuwa bora sana kwa sababu walikuwa wanakosa ile kashikashi ama ushindani na ufundi unyumbulifu wa wachezaji kwenye namna ya kuzuia kile ambacho Yanga alikuja nacho.
Spirit ya Yanga umeiona ni ile ile ya Yanga ambayo inafahamika ama kuna namna kama amedrop kidogo hivi?
Ni kama inakuja inapotea kwa sababu Yanga haikuwa bora sana toka msimu umeanza. Na ndio maana inaacha wachezaji karibia wanne kwa taarifa ambazo zipo hadi hivi sasa. Na tunaona maingizo ambayo ameingia kina Mohamed Damaro, lakini kwa hiki ambacho nimekiona kwenye mchezo wa leo nafikiri kuna vitu vichache ambavyo kocha anapaswa kwenda kuviongezea. Na moja kati ya kitu ambacho Pedro Gonçalves anacho ni namna ya kusoma tabia za wachezaji na namna ya kuwatumia ndani ya uwanja. Tumeona ingizo la Mohamed Damaro limekuwa superb sana. Kuna namna ambavyo limeenda kuongeza ile balance ya timu kwenda kushambulia na wakati wa kujilinda. Yanga ilikuwa inakosa mchezaji ambaye ananusa hatari kwa wakati, mchezaji ambaye anafika kwenye matukio kwa wakati, lakini ujio wa mchezaji kama Damaro kuna namna ambavyo imekwenda kumpunguzia kwanza majukumu Duke Abuya ambaye ni kama aliachiwa lile eneo la katikati kwa sababu ya kukosekana pia kwa Mudathir Yahya kwenye mechi kadhaa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga alikuwa bora sana, lakini anaendeleza ile ile rekodi ya msimu uliopita ya kutoa mataji matatu, kwa maana mataji matano. Msimu uliopita alitoa mataji matano na msimu huu tayari matatu yapo kabatini. Alianza na Lion Sports Ngao Jamii, lakini pia tunaona sasa leo amechukua Kombe la Mapinduzi, manake bado mataji mawili katika yale matano ambayo aliyatoa msimu uliopita. Kwangu mimi nitapongeza zaidi ubora wa kikosi cha Yanga, lakini pia uongozi ambao wamekuwa nao umekuwa ni uongozi ambao unajua tukikosea na namna ya kufanya makosa yasiendelee kujitokeza zaidi. Kwa kile ambacho Yanga ilianza nacho msimu, kama ingemaliza nacho msimu, kulikuwa na asilimia kubwa sana za Yanga kupoteza yale matumaini ya kutoa mataji.
Chemistry kama ulivyotazama eneo la namba 10, kama umeona kwa namna fulani kama Okello angecheza siku ya leo kwamba kuna kitu kipi watu wangekiona eneo la namba 10.
Ya, kuna kitu ambacho naamini kitakwenda kuongezeka pale ambapo Okello ataanza kutumika. Kutakuwa na utatu wa Pacome Podo Zouzoua. Ndio unakuja kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na kijana Allan Okello. Hawa ni wachezaji ambao wataifanya Yanga itengeneze nafasi nyingi sana. Hawa ni wachezaji ambao wataifanya Yanga ifunge mabao mengi sana msimu kutokana na tabia na sifa ambazo wamekuwa nazo. Allan Okello akiwa Vipers msimu uliopita alifunga mabao 19 na ndo alikuwa top scorer wa msimu. Maana yake si mchezaji wa daraja la kawaida. Ukija msimu huu katika mechi 7 ambazo amecheza Amefanikiwa kufunga mabao mawili, lakini pia assist, yes, assist 4. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuhusika na goli kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni daraja ambalo kama linakwenda kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga hiki ambacho kina Pacome kimekuwa hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji, kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kuongezeka. Lakini kitu ambacho najiuliza, why kila mchezaji ambaye anahusishwa na Simba Yanga wanapita naye? Au hujajiuliza ndugu yangu?
Nimejiuliza sana hicho pia, nilizungumza na mashabiki wengi wa Simba akiwemo Wakili Msomi, lakini kila mmoja alikataa, alisema wao hawakuwahi kuhusika na Allan Okello.
Acha tu Allan Okello. Kwa taarifa ambazo niko nazo mimi binafsi ambazo naamini ni kwamba Simba alimhitaji Okello, lakini tuachane sasa na Okello. Rudi hata msimu kwenye dirisha kubwa wakati unaanza. Simba ilihusishwa na Musa Barakonte, si ndio?
Yes.
Na hata Ahmed Ally alithibitisha kwamba wanamhitaji, lakini mwishoni aliondoka. Yanga pia ilikuwa timu ya pili kumhitaji Stephane Aziz Ki baada ya Simba kuwa timu ya kwanza. Kwa Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza, lakini kumekuwa na hiyo tabia ya kwamba kila mchezaji ambaye Simba anamhitaji Yanga wanakuwa na vizia nyuma. Yanga wana tabia kuvizia nyuma. Kile ambacho wakisikia tu Simba anahusishwa mchezaji fulani na wakaona kama na kitu, wanaanza kujipeleka hapo hapo. Kwa hiyo sijajua nini ambacho kinawasibu aidha uongozi wa Simba ama uongozi wa Yanga, lakini ni kitu ambacho kimekuwepo.
Kinawasumbua
Mimi binafsi kinanishangaza.
Yusufu Bundala, pia tuendelee hapa. Azam FC na wenyewe walifeli sehemu gani ama walikuwa bora sehemu gani pamoja na kwamba wameshindwa kuzitumia nafasi vizuri?
Uwezo ukasema wamefeli, lakini kabla hujatafuta wapi ambapo Azam walifeli, lazima upongeze pia ubora wa mpinzani wao ambaye ni Young Africans. Nafikiri wote unajua kwamba Yanga amekuwa kwenye form nzuri sana kwa hivi karibuni. Sio tu msimu huu, lakini pia hata ukirudi msimu uliopita kuna namna ambavyo anaweza akawa ana wachezaji wakubwa sana. Anaweza akawa anaonekana wachezaji wake ni kama wapo hawapo, yani wapo kama hawapo, lakini bado ukienda kwenye picha atakuthibitishia yeye ni timu ya namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kabla tujatafuta madhaifu ya Azam FC lazima tupongeze ubora wa Young Africans. Lakini ukiniuliza sasa, tukirudi kwenye swali lako la msingi, kitu ambacho kimeifelisha Azam kwenye mchezo wa leo, jambo la kwanza ni kukosa wale wachezaji wake muhimu, wale funguo ambao wamekuwa wakizifungua safu za ulinzi ya timu pinzani. Mchezaji kama Idi Nado, mchezaji kama Faisal, yes, kina yes, wachezaji kama kina Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo hawakuwepo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji ili Azam aweze kuyashinda matukio mbele ya Young Africans ambaye ana wachezaji kama kina Dickson Job, kina Mohamed Hussein, wachezaji ambao walikuwepo kwenye majukumu ya AFCON lakini wamejumuishwa kwenye kikosi. Ulihitaji zaidi Azam awe bora mara mbili Young Africans, akimbie zaidi ndani ya uwanja kuliko Young Africans, na kitu ambacho kimekwenda za kumferisha wakati ambao wanafikiria namna ya kulipata bao, ndo nyakati ambazo pia Young Africans anafikiria huo huo wakati anafikiria kupata bao. Sasa tukija kwenye nyakati ambazo unafikiria na kile ambacho kinatokea kulingana na kile ulichokifikiria vinaendana, ni vitu viwili tofauti. Wakati ambao Azam alikuwa anafikiria kufunga bao, Yanga pia anafikiria kufunga bao. Tunakuja sasa kwenye utekelezaji wa hicho unachokifikiria, utekelezaji wa majukumu ama uwajibikaji ndani ya uwanja, ni kwa namna gani ambavyo ulikuwa na asilimia kubwa kumzidi mpinzani wako. Hapo ndo utarudi kwamba Azam alikuwa na asilimia chache kuliko mpinzani wao. Lakini yote kwa yote tutapongeza pia mpango kazi wa Florent Ibenge, mmoja kati ya makocha ambao binafsi na wahusudu sana uwezo wao wa kusoma kile kinachoendelea ndani ya uwanja, substitution ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa na matokeo chanya. Anajua kabisa ana wachezaji wa daraja A kama hizi timu zingine kama Simba na Yanga. Ana wachezaji ambao wanaweza wakawa wanampa consistency ya kushinda kwenye kila mchezo, lakini bado kulingana na mifumo ama mbinu ambazo amekuwa nazo zimekuwa zikimsaidia kwenye nyakati ambazo unamhitaji aweze kukuthibitia dhidi ya mechi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitu ambacho Azam anapaswa kukifanya kwenye hili dirisha dogo, kwanza kufanya maboresho ya kikosi, hususan kwenye eneo pia la ushambuliaji, kwa sababu changamoto imekuwepo kwanza kuanzia kwenye eneo la kiungo. Kuna changamoto kubwa sana namna ambavyo una uwezo wa kuconnect ile milija ya kiushambuliaji na wakati ambao unajilinda imekuwa changamoto sana kwa upande wa Azam FC. Tazame Azam FC akitoka tu mchezaji kama Kiungo wao huyu
Nani? Akaminko ama?
James Akaminko, lakini kuna huyu
Himid Mao.
Himid Mao. Kama hatakuwa kwenye fomu yake ama hatakuwa kwenye ubora, unaona namna ambavyo timu ina swago kuweza kulitazama lango la timu pinzani ama kuliendea. Kwa hiyo wanahitaji pia kupata mbadala ama mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, lakini pia eneo la ulinzi la kiulinzi.
Here we go. Walete kati.